Tayari 1-1, 3-3 kwenye aggregate, Simba anayaga mashindano. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nipo na Aggy Simba. Yeye pia alikuwa akishuhudia mchezo huu kupitia Azam TV na ameshuhudia performance ya Simba Sports Club, hatimaye wameondoshwa katika mashindano mapya ya AFL, African Football. Kwanza unajisikiaje?
Kutolewa kwenye mashindano, sijisikii vizuri kutolewa kwenye mashindano, lakini nachojua ni kwamba ndo mpira wa miguu na tumeweza kutoka, lakini siwezi kufurahia kutolewa kwa sababu nilitamani kuendelea kuwepo kwenye mashindano haya. Kikubwa ni kwamba pia nafurahi kwa sababu tumecheza mashindano makubwa kwa mara ya kwanza na tumeweza kufika hatua ambayo kwangu mimi ni nzuri, kumzuia Mwarabu nyumbani na kwenda kumzuia pia nyumbani kwake. Wanapita kwa advantage ya magoli ya ugenini. Kwangu mimi naona timu yangu imepambana na imecheza vizuri. Tuseme tu kwamba tumeweka heshima kubwa na tunaendelea kujijengea ukubwa wetu na ukubwa unazidi kuongezeka, kwa sababu unapokuwa unawasumbua wa miamba wakubwa ndivyo ambavyo ukubwa wako unavyozidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja kumsumbua Al Ahly nyumbani kwake, kutoa naye draw. Naamini kwamba hii ni njia nzuri ya sisi kuendelea kwenda kwenye mafanikio ya kufika pale ambako tunataka.
Wanasema huwezi kuwa mkubwa mpaka ucheze na mkubwa.
Yes, huwezi kuwa mkubwa mpaka ucheze na mkubwa, na hiki ndicho ambacho kimetokea na ndicho ambacho Simba amefanya, na ndio maana unaona leo tumeweza kupambana naye nyumbani kwake, kitu ambacho Ahly hatujai kumfunga nyumbani kwake wala hatujai kutoa naye draw nyumbani kwake. Hii ni kwa mara ya kwanza. Kama unakumbuka tulikuwa tunaenda tunapigwa goli 5, goli ngapi? Walikuwa wanatusumbua, lakini leo tumeweza kupata draw nyumbani kwake. Sisi kwetu ni heshima kubwa. Hatuangalii kwamba okay tumetoka kwenye mashindano it's okay, lakini kuna heshima kubwa ambayo tumeiweka na tumejiwekea alama kubwa, na Simba itabaki kuwa klabu kubwa kwa sababu inapambana na wakubwa. Yes.
Vipi? Kwanza wakati unaangalia ile pira piga nikupige papatu papatu za hapa na pale mpaka mnapata bao na sawazishwa, kwa upande wako pressure ilikuwa vipi Aggy?
Pressure ilikuwa kubwa. Unajua kama shabiki wa Simba unatamani kuona timu yako kila siku ikifanya vizuri, timu yako ikipata matokeo mazuri. Na mpira siku zote unapoangalia ukiwa unashambuliwa unapata tension, ukiwa vipi una nini. Baada ya kupata goli tumepata goli lakini tulishindwa kulilinda goli letu. Umeona kabisa mpira umetokea pembeni, wameingia mpira kwenye mtu anapigiwa pasi, wako wawili peke yao, marking yetu haikuwa nzuri, wakaweza kupata goli. Nafikiri hili ni tatizo ambalo tunalo siku hizi Simba. Tumekuwa tunaweza kufunga lakini hatuwezi kuzuia sisi kufungwa. Tumekuwa tukizuia tukiruhusu sana lango letu kushambuliwa. Lakini pia tunacheza na timu kubwa, ni bingwa wa Afrika, bingwa wa mara zote wa Afrika. Ni timu ambayo inajua namna gani ya kukuadhibu. Wakipata upenyo mdogo wanakuadhibu. Na mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya kosa, hatujafanya marking nzuri, wameweza kutufunga. Na hii ndio quality ya timu kubwa. Yaani timu kubwa wanaangalia wapi waweze kukumaliza. Na hicho ndicho ambacho kimetokea leo, na nafikiri kwa msimu huu imekuwa ni mwendelezo kwetu. Tunakuwa tunafungwa magoli ambayo yani tunapata magoli lakini pia sisi tunaruhusu kushambuliwa. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho mwalimu anatakiwa aendelee kulifanyia kazi. Wamejaribu kuingia mara nyingi, walikuwa wanapitia pembeni, wanafanya mashambulizi mengi, tuliweza kuwazuia sana. Lakini unapokuwa unashambuliwa sana, unapokuwa unazuiwa sana, manake pia utaruhusu, utafanya kosa dogo utaadhibiwa, na ndicho ambacho kimetokea. Lakini simlaumu mtu yoyote, ila kikubwa ni kwamba tumecheza na timu kubwa, timu ambayo ina experience, inajua namna gani ya kucheza na kukuadhibu, na hicho ndicho ambacho kimetokea.
Performance ya Simba Sports Club tuizungumzie kwa mapana. Umetizama dakika zote 90, pengine hata ile ya kwa Mkapa pia ulitizama vizuri. Umeangalia ubora wa kikosi chako leo, performance umeionaje na mpaka mnakuja kupata bao Sadio Kanouté pale katikati na Fabrice Luamba Ngoma kama walichafua sana vile.
Kwanza nimpe heshima Robertinho. Robertinho ndo kocha ambaye sasa hivi anatufanya Simba tukienda nje tunajigamba. Ni kocha ambaye anakuambia why not? Kwa nini siwezekane? Nini kinashindikana? Kwa nini usicheze na Ahly? Kwa nini usimfunge? Kwa nini usidraw? Kwa nini usipate matokeo nyumbani kwake? Kwanza tunaanzia na kocha. Tumpongeze kocha, lakini pia niseme tu kitu kimoja, timu imecheza vizuri kuanzia kwa Mkapa mpaka kule. Kwenye hayo mashindano Kwa kweli ni msifu kocha kwenye mechi kubwa, anajua namna gani yani ana mbinu zake namna gani anajua kuzitumia. Tumekuwa na mbinu nzuri na tumeweza kupambana na tumecheza vizuri sana. Hii Simba ambayo sasa hivi inacheza hivi, kwa nini asiwe bingwa Afrika? Kwa nini siwezekane? Yani inawezekana kabisa, kwa sababu nikiangalia hata kwenye makundi au kwenye kundi letu, kwa the way ambavyo tumecheza michezo miwili, ni timu ambayo tunaweza kufika hatua ya mbali sana. Kikubwa ni kwamba tumepambana, timu imecheza vizuri. Hii Simba ambayo watu wanasema inasuasua, for real. Tumecheza Benjamin, tumecheza leo, unaona timu inavyocheza kuanzia Ali Salim dogo leo kafanya kazi kubwa sana, fantastic, nampa hongera, ameweza kufanya save za maana. Niseme tu kama leo nikipewa man of the match naweza nikampa yeye, nikampa na Kanuti, nikawachagua wawili nikawapa. Amefanya save za maana, amezisevu. Zingekuwa ni magoli basi hata matatu au manne wangeweza kutufunga. Kanuti pale katikati na Ngoma wamekichafua sana. Na niseme kweli, yani kuna wachezaji wa mechi kubwa. Wachezaji wa mechi kubwa wameonekana. Kanuti ni mchezaji wa mechi kubwa na ndio maana umeweza kuona leo kwa kweli timu yetu imecheza vizuri sana, timu imepambana, tumeweza kuzuia beki leo imejitahidi kuzuia, na kwa kweli mimi niwapongeze. Sina deni nao, tunazidi kucheza hivi, tunapambana. Kikubwa sasa tuwe na mwendelezo wa hiki ambacho kimetokea kwenye hizi mechi mbili. Tuwe na mwendelezo, tuje kwenye ligi, tuendelee kupiga kwenye. Sasa ukicheza the way tulivyocheza leo, ukienda kwenye ligi kuna watu unaweza ukawalaza na viatu, yani dakika 45 ushawalaza na viatu.
Watu waweza wastoboe.
Yani wanaweza stoboe kabisa. Mimi nasema hiki ambacho tumekifanya kiwe na mwendelezo, na naiona Simba anakuwa bingwa wa Tanzania, naona Simba anafika ile hatua ambayo tunaitaka kwenye mashindano ya Champions League, tunafika nusu finali na tunaweza tukafika hadi finali.
Kwenye mashindano haya umenipa sehemu nzuri ya kuijadili. Mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wydad Casablanca, Jwaneng Galaxy, lakini pia ASEC Mimosas pale Ivory Coast. Ukiwatizama watatu hao kwenye group, unaiona nafasi ya Simba kujipapatua na hatimaye pengine kumaliza nafasi ya kwanza na kufika ile hatua ya nusu finali ambayo mnaitamani.
Bahati nzuri wote hao tunawajua na tumeshacheza nao. Na niseme ASEC tunataka tulipize kisasi. Jwaneng Galaxy tunataka tulipize kisasi, na hicho ndicho ambacho tunataka kukifanya. Na ASEC tunamjua vizuri sana, tutacheza naye na tunajua kupambana. Yaani pale nikiona mtu ambaye atanisumbua au kwenye kundi letu ambapo tunaweza kwenda robo finali, namba 1 Simba, namba 2 Wydad. Yaani hiyo ni clear kabisa na tunaenda robo finali kwa vizuri kabisa. Hakuna timu ambayo inaweza kutuzuia kwa Simba hii. Simba hii ya sasa hivi ishakuwa giant. Ni timu ambayo sasa hivi na yenyewe ni timu ambayo inaogopwa. Jwaneng wanaposikia Simba wanaogopa, ASEC wanaposikia Simba wanaogopa. Au Wydad wenyewe wanatujua msimu uliopita tumetokaje pale nyumbani kwao, wanatuogopa. Wakija kwa Mkapa wanajua moto kwa Mkapa uko vipi. Tukienda nyumbani kwao sasa hivi tunajua kucheza hadi ugenini. Kwa hiyo naiona Simba ikivuka, na hakuna timu ambayo inaweza ikatuzuia sisi kuvuka kwenda hatua ya robo finali.
Zungumza na wale ambao walikuwa wanaamini baada ya kutoa 2-2 kwa Mkapa, wakasema kule mnakoenda kule zisipoanzia 3 kwenda juu ni bahati. Hello imetoa 1-1. Hebu wape neno hapa.
Niseme tu kwamba timu kubwa inacheza kwa wanasema tactical mbinu, inacheza kwa mbinu. Inapoenda kwenye mechi ugenini inajua itumie mbinu gani. Ndio maana leo kikosi kilichoanza leo tofauti na kikosi kilichoanza kwa Mkapa. Mwalimu anajua kwamba akienda ugenini anatakiwa aanze vipi. Na hii ni heshima. Niwaambie tu kitu kimoja kwamba hao wanaotubeza wao watacheza na Ahly nafikiri muda mfupi ujao kwenye Champions League hatua ya makundi tutaona wao watafanya nini. Wenyewe wazidi kuzungumza, lakini sisi tunawaambia kwamba Simba hii ya sasa hivi yani usiitabirie. Yani hata ukibeti utaliwa, kwa sababu Simba ina mbinu zake, namna gani icheze nyumbani, namna gani icheze na Ahly, namna gani icheze na Wydad, namna gani icheze na Utopolo kama wao. Kwa hiyo tuna hizo mbinu na tunajua namna gani ya kupambana na hizi timu. So hakuna timu ambayo tunaihofia, na niwaambie tu wasituzungumze sana, kwa sababu wanatuzungumza sisi, wanasahau na wao wana moto huo huo, na tunaangalia wao watakutana nao, wataenda, tutaona watakachokifanya, lakini wakati huo tutakuja kuwaambia haya mlisema, kwa hiyo imekuwaje? Yeah.
Kwenye mchamaliza kibarua chenu.
Sisi tumeshamaliza.
Wape neno, waondoe hofu kabisa kwamba mmesema Simba hii ina mbinu kucheza na Wydad, ina mbinu kucheza na wao. Wape kwamba kuna mbinu yenu pia inakuja tarehe 5.
Niwaambie tu kitu kimoja. Huyu huyu Robertinho ambao hawampendi, unajua hawampendi na kila siku wanamtabiria kuondoka, ndo atakuja kuwaumiza. Na ndo kocha ambaye amewaumiza mara kadhaa.
Kama sio mara tatu mara nne nafikiri amekuwa akiwaadhibu, na safari hii tarehe 5 wao wasubirie tu, sisi tunawaambia hivi. The way mnavyozidi kutudiscuss ndivyo ambavyo dawa zenu zinazidi kuchemka, na kwa kweli tarehe 5 mtainywa vile ambavyo inapaswa kuinywa. Mkandaji yupo na mkandaji amezidi kuwa mtamu zaidi.
Kanoga.
Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia na wapambane na kwao, watu waache sisi Simba. Sisi hivi hivi tunavyosuasua kama wanavyodai wao, sisi ndo tunazidi kupaa na ndio timu ambayo ni namba 7 kwa ubora Afrika.
Mimi nikushukuru sana lakini pole kwa matokeo.
Namshukuru Mungu nimeumia, lakini nashukuru timu yangu imepambana kwenye uwanja ambao ni mgumu, kwa timu ambayo ni kubwa, bingwa wa Afrika mara zote, na tumeweza kutoa naye draw nyumbani kwake. Hii ni progress kubwa kwa Simba na natamani kuona tukiwa na mwendelezo huu.
Shukrani sana.
Asante.